Watu ambao wamesoma mziki, wataalamu wa muziki, lakini hawajafikia kiwango chako wewe cha hicho unachokifanya kwenye muziki.
Licha ya kuusomea.
Tatizo linapokuja
Ehe.
kumiliki hela na kuiheshimu hela
Hilo nalo
Nidhamu ya
ni
jambo.
fedha.
kipaji tena. Mimi ninavyoamini ni kipaji.
Sio discipline ambayo umefundishwa.
Au unaweza ukafundishwa discipline ya hela, lakini ile pesa ikishaingia mfukoni, bwana nyinyi bana, acheni bana.
Na visiingie. Oresti.
Umepokea mzigo hivi pale tunao.
Ni nidhamu tu ya fedha jamani, nidhamu tu
Ngoja mimi nakubaliana nao
Nidhamu ya nini?
fedha.
kimtaa mtaa mimi naweza nikawaelewa. Lakini sasa tunaporudi sasa kwenye upande wa kitaalamu, lazima hawa watu tunaoita ni wataalamu wa biashara, wataalamu wa mahesabu, wakae darasani wafundishwe.
Ndio.
Na ndio maana Baba LEVO, unaweza ukaa wewe unafanya biashara kwa kipaji, utahitaji mtaalamu wa kutengenezea mahesabu yako, utahitaji mkaguzi wa mahesabu yako, si unanielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu wote wanahitajika. Kuna wewe ambaye mwenye uthubutu utaingia kimiguu yako yote miwili. Fanya biashara mwingine ambaye amesoma anaweza kaingiza mguu mmoja akasikilizia, yani kwa sababu ya ile wasiwasi, nitatoboa au sitoboi. Lakini wewe ambaye ufikirio, hakuna hizo don'ts and don'ts, hazipo kabisa, utaingia full, utasema bwana mimi nitafanya liwalo na liwe,
Liwalo na liwe.
Ndio maana Orest.
nikipata hasara nikipata faida it's okay.
Na sisi watu wa mtaani tuna wasiwasi sasa. Unajua, ogopa sana mtu ambaye anakifahamu kitu alafu anakisomea na amekiweza kukifanyia kazi. Yaani kwamba amesoma akaenda akasaidia wafanyabiashara wakubwa.
Ndio.
Sasa sisi ambao hatujasoma, akienda kukupa ushauri, unajua kuna ushauri fulani unapewa kitaalamu, alafu ukiurudisha mtaani unaanza kuona hapa kuna namna.
Mbona kama napotea?
Mbona kama stoboi?
Hapa kuna namna, anaweza sio kama nenda, unaona kabisa unatoboa. Lakini unaona yule ambaye amekupa sasa hiyo elimu, unaona kama yeye ndo anataka akuchezeshe.
Akupigishe. Mimi nikwambie kitu moja.
Sasa hapo ndio inakuja doubt.
Yaani mbaba, mimi nafurahi sana mbaba, wewe kukuwepo kwenye timu ya mgahawa. Unanisaidia sana.
Mnaelewana?
Kwa sababu moja. Kwa sababu moja. Kwa kitu kimoja. Kwa sababu moja. Sisi tunaongea reality ya mtaani. Sio bana?
Mtaani kabisa.
Adela Orest kawaida yao wenye huwa wanaongea kiredio. Kwamba unajua mimi nakwambia wallahi bilahi kuna mtu
Pigie mstari basi hayo.
Alafu usilazimishe mawazo yafanane.
Wewe.
ndio maana tutaki kufanana na nyie.
Kila mtu ana mawazo yake.
Ndio maana tuko tunapingana hapa. Kwani tunafikiri tungekuwa tunataka tufanane ingekuwaje? Mimi nakwambia kuna mtu anaamini yeye ukimpa milioni 1 hafilisiki tena.
Ndio.
Unajua hiyo?
Wapo wengi.
Umeelewa vizuri?
Wapo.
Na kuna mtu anaamini ukimpa milioni 100 hawezi kuifanyia chochote.
Chochote.
Umeelewa vizuri?
Imeisha hiyo.
Yaani ni system. Lakini mimi nilikuwa nawatoleni mfano hapo, mimi nilipokuwa diwani, kuna mtu anaendesha familia yake kwa mtaji wa shilingi 70,000. Anauza zake mahindi na kila kitu. Akimaliza anarudi nyumbani na beseni, watoto wanaenda shule, wanasoma, wanakula, wanaenda. Lakini wewe ukipewa 70,000 useme mtaji wa 70 Orest unaenda nao wapi? Ni talanta.
No.
Ndio hivyo. Ile inaitwa
Ni kipaji.
Nadhani maneno unayoyatumia ndio ambayo hatukubaliani.
Kwa
Yaani maneno ya talanta sio na kipaji.
Talanta hamna.
hiyo Orest, tufunge huu mjadala kusema hata kunywa ni talanta.
Ni kipaji cha biashara.
Ala. Na backup.
Kwa sasa tangu amemnyoa ndevu.
hapana bwana.
Hata backup ni talanta.
Tangu amemnyoa.
Adela, nakubaliana backup naye ni talanta.
Ila kunywa ni ladha.
Of course ni talanta.
Kunywa pombe.
Kunywa pombe.
Backup.
Kuwa na mchezo.
Backup ni talanta.
Backup ni mfumo.
Sasa bwana,
Uongo.
Backup ni mfumo.
Backup ni talanta.
Ni mfumo, ni mfumo.
Yaani hiyo ipo
Ni mfumo.
Ni mfumo.
Ni
tumeikuta.
Uko pande zote mbili.
talanta.
Tumeikuta. Yaani unajua.
Na ni kazi sana sisi wa mwanaume kutokuwa na backup.
Hivi kwa nini watu wakiwa wanataka kutetea jambo lao wanaenda kwenye lugha ngumu eti mfumo?
Eti mfumo.
Mfumo ni nini? Kwa mfumo.